Tulikuwa tunaongea nafikiria na mchungaji kama ni jana,
Twariko turavugana n'umwungere umenga n'ejo,
tukasema ile niveau ya chini sana
turavuga ati ya niveau yo hasi cyane
ya nguvu za giza ni uchawi.
y'inkomezi z'ubushobozi bw'imiyaga mibi n'uburozi.
Shetani hakuwezi wewe.
Satani ntagushoboye wewe.
Acha niwasogelee.
Reka nabegere.
Nimeona mnakaa mbali yangu sana.
Mbona umenga muri kure yanje rwose.
Nasema shetani hakuwezi.
Ndakubwiye nti Satani ntagushoboye.
Tingize jirani yako mwambie hata shetani haniwezi, acha uchawi sasa.
Kiganza uri hafi yawe ati Satani ntashoboye.
Kama shetani hakuwezi, mchawi atakuweza kweli?
Nimba Satani atagushoboye, mbe umurozi niwe yogushobora?
Shetani, unajua ni mara ngapi shetani alitaka kukua?
Mbega uzi ni kangahe Satani yagombye gupfa?
Alikuwa amepanga kukua,
Yari yateguye kukwica,
lakini akajaribu hakuweza.
ariko aragerageza ntiyagushobora,
Kwa sababu wewe ni wa ajabu.
kubera wowe uri uw'igitangaza.
Sema mimi ni wa ajabu.
Vuga ati je ndi uw'igitangaza.
Hata wachawi wote wa Bujumbura wakusanyike hawakuwezi.
N'abarozi bose b'i Bujumbura boza ntibagushoboye.
Achana na yule ambaye yuko kwa familia yako ambaye amefanya huwezi kuishi.
Reka na wa wundi ari mu muryango wawe yagira ngo ntubeho,
Ule wa familia yako ambaye amefanya hauwezi kutulia.
wa wundi wo mu muryango wawe atuma udatekana
Kila saa roho yako inastuka.
umwanya wose, ukaca ugira ubwoba, umutima ugasimba.
Huyu mmoja ni kidogo. Nasema wachawi wote wa Bujumbura hawakuwezi.
Uyo murozi umwe ni bike cyane, mvuze ni abarozi bose b'i Bujumbura ntibagushoboye.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu watu kwa kukosa kutumia imani yetu,
Ni impamvu yuko abantu tudashoboye gukoresha ukwizera kwacu,
na hatujui sisi ni kina nani,
kandi tutazi abo turi bo,
na hatujui Mungu ambaye tunaye ya kuwa ni nani,
kandi tutazi Imana dufise ko ari inde.
ndio tunaogopa.
Niho uca utinya.
Wewe huwezi simama na mchawi. Mahali unaongea mchawi hafai kuongea.
Wewe ntushobora guhagarara n'umurozi aho uriko uravuga, wewe nta n'umurozi yohegera.
Hey. Mahali Mkristo anaongea,
Aho umukristo avugira,
wachawi hawafai kuongea.
abarozi ntibakeneye, ntibakwiriye no kuhavugira.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu hatujui Wakristo, unaogopa mchawi.
Ariko kubera tutazi abakristo, wewe uratinya umurozi.
Mwingine alikuwa ananiambia, ule siwezi kumsalimia ni mchawi.
Hari umuntu yambwiye ngo ujya ngo sinshobora kumuramutsa ngo ni umurozi.
Nani mwanafaa kuogopa mwingine?
Mbe ninde akwiriye gutinya uwundi?
Yeye ndo anafaa kukuogopa wewe.
Niwe akwiye kugutinya wewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako mimi ni wa maana sana.
Mbwira mugenzi wawe ati je ndi uw'ikimazi cyane.
Mtingize ni kama asikii, mwambie mimi ni wa maana.
Mubwira ati ni je ndi uw'ikimazi cyane. Mwiganze.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Rero atakwizera ntibishoboka kunezera Imana.
Hauwezi kumpendeza Mungu kama hauna imani.
Ntushobora guhimbara Imana utagira ukwizera.
Na tumesema jana imani ni nini?
Kandi twavuze duti twarasobanuye icyayi cy'ukwizera.
Tumesema imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia.
Twavuze ngo ukwizera ni kuba ufise icemeza c'ivyo utegereje,
Na tukasema ni bayana au ni picha ya mambo ambayo hauyaoni.
kandi tuvuga ngo ni ikimenyamenya c'ivyo utarabona.
Sasa imani yako
Rero ukwizera kwawe
lazima iwe ndani ya Mungu.
ni ngombwa ibe mu Mana.
Yaani tunaamini Mungu na neno lake.
Ni ukuvuga ko twizera Imana y'ijambo ryayo.
Mtu anasema ninaamini, naamini, naamini. Unaamini nini?
Umuntu akavuga ati ndizera, ndizera, ndizera. Wizera iki?
Lazima imani yako iwe ndani ya Mungu
Ni ngombwa ukwizera kwawe kube mu Mana
na maneno yake.
kandi n'amajambo yiwe.
Kwa nini mimi nasema siwezi kufa?
Kubera ko je mvuga ko ntashobora gupfa?
Kwa nini nasema hata wachawi wote wakusanyika hawezi kuniua?
Impamvu ko mvuga ko n'aho abarozi bose boja hamwe badashobora kunyica?
Si kuongea ongea tu, ni kwa sababu Mungu alisema hivyo.
Si ugupfa kuvugavuga gusa, nuko Imana yabivuze uko.
Sasa nimeamini ya kuwa Mungu ni kweli, ya kuwa hawezi danganya.
Rero nizeye yuko Imana ari ukuri kandi ntashobora kubesha.
Alisema hakuna silaha yoyote
Yavuze ngo nta kigwanisho na kimwe
ambayo itainuka kinyume na mimi ambayo itakayofanikiwa.
gishobora kungwanya kandi ngo gishobore.
Sasa imani yangu iko katika hilo neno.
Kwizera kwanje guhagaze muri iryo jambo.
Naweza ona mchawi anakuja kunitembelea usiku,
Ndashobora kubona umurozi aje kungendera mu ijoro, nkaca mvuga nti waje, niyo reka njyame, sisenga.
anasema umekuja? Okay, acha nilale, sitaomba. Sita wewe,
Sinangura kujukumira ngo genda, oya, ryama, kuko ntashoboye.
nalala kwa sababu haniwezi. Kama kuna mtu hapa ambaye mchawi hamuwezi, hebu piga kelele nisikie.
Niba hari umuntu umurozi adashoboye, nakoma akaruru numve.
Okay, tuachane na wachawi, tuongelee shetani.
Tureke abarozi, tuganire kuri shetani.
Hallelujah.
Amen.
So imani yako lazima, tunazungumzia imani iwe ndani ya neno la Mungu.
Ndiko mvuga ko kwizera gukwiye kuba mu ijambo ry'Imana.
Yesu ameongea katika kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19.
Yesu yaravuze mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 10 ku murongo wa 19.
Amesema nimewapatia mamlaka
Yavuze ati nabahaye ububasha
juu ya nyoka
bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo,
na nge, na juu ya kila roho zote za yule mwovu.
kandi no hejuru y'impwemu zose za wa mubi.
Na akasema hakuna jambo lolote litakalo wadhuru ninyi.
Kandi yavuga ngo nta n'ikintu na kimwe kizobanesha mwebwe.
Hey, hey! Nataka utingizike hapo, unakaa unasema, useme shetani wewe ni wa kukaliwa kabisa.
Ngomba kunyiganga gatonya uvuga uti, uvuga ati Satani wowe ni wo kwicarikwa koko.
Unataka, kama unataka umkalie, kama unataka umkanyage.
Niba ugomba ushatse uramwicarira, ushatse uramuhonyora.
Lakini kama imani yako haiko katika neno la Mungu,
Ariko niba ukwizera kwawe kutari mu ijambo ry'Imana,
shetani atakupepeta kama ngano.
Satani arakuhuhera canke akakugosora nk'ingano.
Hallelujah.
Amen.
Kama Mkristo amekataa kuamini, nazungumzia kuhusu anka ndio kama ile tunawekanga kwa nanga.
Okay, murabona kirya cuma abarovyi batera mu mazi.
Kama unataka
Icuma ubwato bugira buhagarare. Bayita mu Kirundi uko nyene. Mu Giswahili ni nanga. Mu Kirundi ni uko nyene, okay.
So nanga ya imani yako.
Iyo ni nanga y'ukwizera kwawe.
Nanga ya imani lazima neno la Mungu.
Inanga y'ukwizera kwawe ni ijambo ry'Imana.
Imani yako lazima iwe katika neno la Mungu.
Ukwizera kwawe ni ngombwa kube mu ijambo ry'Imana.
Naamini Mungu ataniponya. Unaamini nini?
Wizera uvuga ngo ndizera ko Imana iza kunkiza. Wizera iki?
Lazima kuna neno la uponyaji
Ni ngombwa ko haba ijambo rijyanye n'ibyo gukira
ambalo unasimama katika neno hilo.
uza guhagararamwo.
Kama nakumbuka mimi kuna wakati nilikuwa nasumbuliwa sana na ugonjwa wa homa. Nairobi juu ya baridi kuna homa kali sana.
Ndibuka ko ikindi gihe nigeze kwama ngwara ka gripe i Nairobi, hari aka gripe kenshi kubera imbeho,
Lakini nikagundua mahali katika Biblia
ariko ncasanga ahantu muri Bibiliya
inazungumzia ya kuwa na hakuta kuweko yeyote ambaye atakayesema ni mgonjwa katika Sayuni.
havuga ngo ko ata muntu n'umwe azokwigera avuga ko agwaye ari i Siyoni.
Niliposikia hiyo nikaanza kuzungumzia siwezi kuwa mgonjwa.
Maze kubona byo, ntangura kuza ndavuga nti sinshobora kugwara, sinshobora kugwara, biranditse, sinshobora kugwara.
Siwezi kuwa mgonjwa. Imeandikwa siwezi kuwa mgonjwa. Lakini mke wangu saa ingine ananicheka.
Abandi ati umudamu wanje rimwe na rimwe agaca antwenga,
Unajua saa ingine homa inataka kuja.
Ubundi mwanya akagripe kakaguma kuza, nkaca mvuga nti oya, sinshobora kugwara.
Nasema siwezi kuwa mgonjwa. Nilipoendelea kuzungumza hiyo maneno
Mbandanije kuvuga ayo majambo,
ikapotea.
ikiranyika.
Nimekaa miaka
Nabaye imyaka,
sasa, nimekaa miaka, hata kila mtu apate, wanasema homa huwa inaangukiana.
Baravuga ngo gripe irandura, irandukira.
Hata homa hakuna eti makamasi inapita,
Nta n'ibiseru, nta niki,
kwa sababu nimesimama kwa neno na imefanyika.
kubera nahagaze mu ijambo kandi byarakoze.
Mwingine akasema duniani unajua magonjwa ni kawaida.
Uwundi nawe ati ngo urabona ngo mu isi ngo indwara ntibisanzwe.
Mkristo kuwa mgonjwa sio kawaida,
Umukristo kurwara si bisanzwe,
ni sio normal. Contraire ya normal ni nini?
Si ibisanzwe, ni igishushanyo cy'ibisanzwe, ni ibidasanzwe, ni exception,
Yani sio kawaida Mkristo kuwa.
si ibisanzwe.
Sema amen.
Vuga amen.
Naona wengine wananiangalia.
Arabandaba.
Unajua shida dini ndio imewaharibu.
Urazi ingorane, idini ryo ryabononye.
Na mimi nimekataa dini na hubiri neno.
Naje nasi idini mvuga ubutumwa bw'ijambo ry'Imana.
Hallelujah.
Amen.
So imani yako lazima iwe katika neno la Mungu.
Ukwizera kwawe ni ngombwa kuba mu ijambo ry'Imana.
Nimesema na huwa nasema siwezi kuwa maskini.
Navuze kandi mbandanya mbivuga ko ntashobora gukena.
Siwezi kuwa maskini aje?
Sinshobora gukena gute?
Na naikataa kwa sababu niliona katika neno.
Kandi ndavyanse kuko narabibonye mu ijambo.
Biblia inaandikwa ya kuwa Yesu Kristo alikuwa tajiri, lakini akafanyika maskini
Bibiliya iravuga yuko Yesu Kristo yari umutunzi kandi aza kuba umukene kugira ngo jewe mbe umutunzi.
ili mimi niwe tajiri. Hey!
Hey!
Sasa nitakuwa maskini aje?
None mva nokena gute?
Na hiyo haijalishi pesa iko kwa mfuko wala hakuna.
Kandi nubwo amafaranga yoba ari mu mufuko cyangwa atariyo,
Mimi siwezi kuwa maskini.
je sinshobora kuba umukene.
Kama unaamini sema amen.
Nimba uvyizera vuga uti amen.
Mwambie jirani yako imeandikwa.
Bwira mugenzi wawe ati biranditse, haranditse ko jewe ntashobora kuba umukene.
Mwambie imeandikwa, mimi siwezi kuwa maskini. Mwambie imeandikwa, Yesu alichukua magonjwa yangu.
Subira umubwire ati biranditse, Yesu yakiriye indwara zanje zose.
Mwambie tena imeandikwa,
Subira kandi umubwire ati haranditse ko ntashobora kurwara.
mimi siwezi kuwa mgonjwa.
Iko kweli.
Mwingine akanambia Ayubu.
Uwundi ambwira ngo Yobu, Ndavuga rega we si Yobu,
Nikamwambia wewe si Ayubu. Kwani wewe ni Ayubu?
none wewe ni Yobu?
Na tena Ayubu alikuwa hajapata ku experience damu ya Yesu.
Kandi Yobu ntiyari bwashikire muri iki gihe cy'amaraso ya Yesu,
Alikuwa hajapokea Roho Mtakatifu.
ntiyari bwakire Mpwemu Yera.
Wewe una Roho Mtakatifu.
Yobu ufise Mpwemu Yera,
Ayubu unajua hakuwa na Roho Mtakatifu.
Yobu ntiyagira Mpwemu Yera.
Lakini wewe Roho anakaa ndani yako.
Wewe Mpwemu aba muri wewe.
Lazima magonjwa yakikuona yakimbie.
Ni ngombwa indwara zikubonye zihunge.
Lazima umaskini na shida vikikuona vikimbie.
Ni ngombwa indwara n'ingorane bikubonye bihunge.
Lakini kile nafanya ni ufunuo wa neno ambao unaleta imani.
Ariko icyo ngira ni ukuhishurirwa ijambo bizana ukwizera.
Imani lazima iwe katika neno.
Ukwizera ni ngombwa kube mu ijambo ry'Imana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtingize mtu mwambie maisha yangu hayatakuwa jinsi yalivyokuwa tena.
Myiganza mugenzi ati ubuzima bwanjye ntibuzosubira kuba uko bwari buri.
Kuna aina mbili ya imani.
Hariho uburyo bubiri bwo kwizera.
Ya kwanza ni ile tunasema imani ni kama imani ya Thomas au imani ya kuona, ya hisia.
Icya mbere, kwizera kwa mbere twovuga ni nka kwizera kwa Toma. Toma ni ukwizera ko kubona kw'ibigumbagumba.
Ile ya kusema nitaamini mpaka nikishaona.
Kwa kwizera uvuga ati ndabyizera ariko mbanje kubibona.
Nikiona ndio nitaamini.
Ninabibona ndaza kwizera.
Kuna hiyo imani ya kwanza, na hiyo ndio Wakristo wengi wanatembea nayo.
Iyo ni kwizera kwa mbere, kandi uko niko abakristo benshi bagenderamo.
Unasikia
Ukavuga ngo
naona ni kama nitapata malaria.
ndabona ko ndashobora kurwara malariya,
Hii nasikia ni kama niko na malaria.
ndumva ko umenga ndafise malariya.
Na alikwambia wewe sio daktari,
Ninde yakubwiye? We nturi dogiteri,
lakini unakuja tu uko na malaria.
ugatangura kuza urivuga ko ngo ufise malariya.
Na malaria hiyo inaingia tu.
Malariya ivyumvise ica yinjira ngo pumpu.
So imani ile lazima nione ndio niamini.
Uko kwizera kwa ati mbanze ndabibone niyo nza kuvyizera.
Kama najua mchungaji anawaambianga ni kweli hii kanisa itakuwa kubwa sana.
Ndazi ko umwungere ahora ababwira urushengero ruzoba runini cyane.
Wengine unajua hii kanisa itakuwa kubwa sana.
Abandi ati urazi ko iyi shengero izoba nini cyane.
Sasa na wainforme wale wajui hii kanisa itakuwa.
Rero nagira amenyesha abatari babizi, murazi ko iri shengero rizoba rinini cyane.
Mnajua hivyo?
Mbega mwari mubizi ivyo?
Haitakuwa kubwa, itakuwa kanisa tajiri sana.
Nizoba nini gusa kandi izoba itunze cyane. Uravugisha.